Simba bila Chama inawezekana? Kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wanasema kama Chama ndo roho yao, lakini Simba wanamgeuzia kibao. Kwa hiyo Chama, Simba bila kwenda na Chama inawezekana kweli?
Hata iwezekani. Kwa standard walizojiwekea Simba. Kuna standard ya kujiwekea Simba kama Simba. Umeelewa? Na kuna kitu kujiwekea kiwechezaji wote. Umeelewa vizuri? Chama aliondoka hapa. Alienda wapi? Umeelewa vizuri eh? Ikawa Simba inayumba hapa. Waandishi hawa wanafiki hawa eh. Waandishi habari hawa. Ah, sio wote. Akina Jibidari hawa.
Nasema wachambuzi wa mpira.
Ewa, umenirekebisha. Kwa mara ya kwanza ninakubali umenirekebisha. Maana mimi sio kama Jibidari, akubali kukosolewa. Umeelewa vizuri? Ile kipara ungenitia kwanza jela yule. Umeelewa vizuri eh? Mimi nasema wachambuzi wa Tanzania ndo ninaposema wachafuzi wa mpira wa Tanzania. Kwanza waeleweke msimamo wao nini, na ndio maana wanafiki wakubwa wandaazimu akiambiwa wewe bwana Yanga, basi wao unakutana kimbia. Wakiambiwa wewe unapenda Simba, wao wanakutana kimbia. Hivi wewe kwa sababu gani hujiamini kwamba yani kwani ngoja mimi nauliza. Maulidi sana anajulikana Yanga.
Sasa Maulidi sio mchambuzi.
Ah, si mtangazaji, lakini sana anachumbeza.
Ni mtangazaji tu.
Umeelewa vizuri? Ngoja. Yule wa Azamu yule Twalibumua.
Ah, yule anajulikana ni Yanga.
Yule si mwenyewe kasema mimi Yanga, kwani dhambi kujitangaza? Lakini ilikuwa iponde Yanga yule.
Lakini Jeffrey amesema kama yeye Simba.
Nani?
Jeffrey wa
Jeffrey. Jeffrey. Aseme wapi bwana, anasema tu ndio anaondokana kwenye vikao, anaenda ndio Simba, lakini Simba yenyewe hajiweki kusema kwamba mimi Simba. Yaani kwanza umemwona lini kavaa jezi? Anaenda studio kavaa jezi.
Yeye alisema hivi, kuna mtu alifanya na interview akakiri kwamba kweli mimi ninaipenda Simba, mimi timu yangu ni Simba.
Ndio, mimi nakubali hilo, kasema. Na mimi kabla ya kufanya interview mimi Jeffrey nilikuwa namjua Simba. Umeelewa vizuri? Mpaka yule mwenye magazeti yule nani wanamuita Saleh Jembe Simba. Unaona bana eh? Unaona bana? Ndio nakwambia Simba lile sema Simba la kutupwa lile bingwa kujichubua lile. Unaona bana? Lile chawi tena hafai katika dunia. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakutajia watu naofahamu. Unaona bana? Alienda pale kuongelea, oh nilisafiri wakaninyima ubwabwa, sijui nini. Yaani basi tu wewe mtu unaongelea vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Umeelewa vizuri? Tena mimi nakwambia Simba bila Chama haiwezekani kwa sababu umeelewa mfumo wote wa Simba na Chama.
Simba bila Chama haiwezekani.
Umeelewa vizuri? Mfumo wote wa Simba nao Chama. Hili ndio tatizo. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Simba walitengeneza mfumo wa Chama, hawakutengeneza mfumo wa timu. Sijui unaelewa? Fei Toto katoka pale Yanga Afrika, mfumo uko vile vile. Katoka Bangala, mfumo uko vile vile. Katoka Juma Shabani, mfumo uko vile vile. Katoka Morrison, mfumo uko vile vile. Katoka Mayele, mfumo uko vile vile. Umeelewa vizuri eh? Sijui unaelewa vizuri hapo? Simba alitoka huyu, alitoka Miquissone, alitoka Chama. Umeelewa? Mfumo ikawa hakuna, haieleweki inachezaje timu, inapasiana vipi? Wakamrudisha yeye Chama kabla hajaja Miquissone. Mfumo ukarudi tena. Ina maana mfumo wa Simba na Chama na hawana jeuri hiyo. Na hawa kinachowatesa kikubwa kinachowatesa Simba, na ndio maana ninakwambia hawa madunduka katika watu hawana akili wao na viongozi wao madunduka madondonga. Umeelewa vizuri? Eh, wazee kutolewa kiume. Sijui unaelewa vizuri? Wakisikia Chama tu anaenda Yanga. Yaani wanaposikia Chama anaenda Yanga, basi wao wanafanyaje? Ndio wanaenda Chama Chama Chama, njoo basi, ya misha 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 misha. Ya misha wanaanza kuongea misha misha misha. Samani samani samani. Sasa nyinyi huyu mtakuwa naye mpaka lini? Umeelewa vizuri? Yaani huyu mtakuwa naye mpaka lini? Huyo mtu baba yako tu, mama yako, mzazi wako, mtoto wako anakuacha. Umeelewa vizuri? Nafika sehemu anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, huko sehemu nyingine. Umeelewa vizuri? Sasa wewe unang'ang'ania, hamuna jeuri. Yaani mimi nasema hivi, Simba Chama hawana jeuri ya kusimamisha mechi nyingi. Jeuri hawana. Niko pale nasubiri.
Hiyo KMC wataathirika kweli?
Nani?
Kama tutacheza mechi ya kesho.
Sasa iangalie ile mechi afu utakuja kuniambia mimi utofauti wake. Labda yule babu ale vidonge yule.
Au
Yule Saido. Umeelewa eh? Yule bingwa kula vidonge, wanamlisha vidonge yule.
ili
Eh, awe na nguvu, awe na pulling. Alafu mimi nakwambia, mimi hakuna cha kusema hii clip nini wala nini. Mimi nakwambia. Si walikuja na mfumo hapa tunapima, sijui nini, sijui nini, sijui fanyaje, mbona hawapimi pale? Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hivyo, wampime vizuri yule. Yule wampime. Umeelewa?
Kama na yeye atakosekana kesho, yule babu akula vidonge wenye miaka 86. Umeelewa yule Saido? Umeelewa vizuri? Hiyo mechi hiyo. Awile mwana wile mundu itatokea, zile mbili zitageuka zitaenda kule. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hivyo. Na akikosekana Chama tuone tilafu fulani ipo. Huyo unaona kesho atankataa. Mimi ninakwambia. Nakwambia tena umenipandisha mzuka, inawezekana hiyo game mimi ninaenda kuipapatua hiyo. Kwa sababu nishaona tena hapa naweza nikachafuka roho wakati wote. Nikamwambia babu aiharibu tu kwa sababu ujinga tu. Ah, sio katamba tamba sana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hiyo hiyo. Lakini mimi ninakwambia hivyo. Ninachokuambia kitu kimoja tu. Ulichoniuliza sikisahau. Chama Simba bila Chama haiendi. Watatukana humu, watu watakomenti matusi, lakini Simba bila Chama haiendi. Alitoka pale Chama alimfanyia hesabu tu. Walisemaje? Walisemaje? Viongozi wapumbavu muondoke nyinyi. Huyo kama sio kocha ondoke yeye kocha, ambakishe huyo Chama. Kama huyo kocha afuate Chama anavyotaka yeye, walisema pale. Walisema pale. Umeelewa vizuri? Huyo kocha afuate anavyotaka Chama, ikawa anachezeshwa na mashabiki, sio nani? Sio kocha. Umeelewa vizuri eh? Sio kocha. Kwa maana hiyo sasa hata huyu shika huyu, huyu shika huyu au Benchika wananitunzia heshima tu kwamba yeye ndo kagoma, sijui nini, sijui kufanyaje, lakini atamshika madevu huyu. Huyu Chama atamshika madevu tu Benchika. Umeelewa vizuri? Yule Chama pale hatoki na yule Chama pale yupo, na hawa tena wanaposikia anaenda Yanga. Make unajua mpira Tanzania bwana, ukitaka ule hela tu, wewe sema naenda Yanga. Matajiri wote, viongozi wote wa serikali watakupigia simu. Uko wapi wewe? Uko wapi? Uko wapi? Umeelewa? Hapo ukitaka wachanganye zima simu. Mshahara unazidi. Unaona na hela inazidi. Sasa yule si miezi sita hii. Hizi miezi sita kada hela zake wamegazibika, wamemfungia. Na yeye ndo anasema sisendi tena. Mimi nataka kuondoka. Kasema naenda Yanga. Basi kumeibuka huko. Kumeibuka. Wametuma ile posti hapo wamefuta. Haya, wamefuta nini? Si Simba walifuta, kwani posti hiyo walituma ile mwanzo walifuta. Si kuna posti walituma jana. Ile taarifa kwa umma ilikaa muda masaa imekaa siku mbili ile. Wewe angalia kwanza akaunti ya Simba ipo ile. Watu wapiga screenshot tu wameiona mara moja hiyo hiyo. Unaona bana? Wameiona mara moja hiyo hiyo. Sijui kama ipo. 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 Waliifuta wamerudisha tena tu kibahati mbaya. Mimi nakwambia hawa wahuni, umeelewa vizuri? Hawa wahuni. Umeelewa vizuri? Pale tatizo pale sio Chama, tatizo viongozi wao. Mimi ninawapa hii tatizo pale viongozi wao.
Tumalizie kwa viongozi wa Simba, wape neno moja, kwa sababu ndo ulipokuwa unaelekea hapo, na mimi umalizie hapo kwa dakika zako kadhaa utakao wachane viongozi wa Simba.
Mimi neno neo hapa viongozi wa Simba, neno la kuwapa viongozi wa Simba, mashabiki inafika sehemu watachoka. Huyo Ahmed Ally anapopita fagia uwanja namna hiyo, atafika sehemu atamchoka mtaani. Umeona mpira sio uhamasishaji wa huo, huoni Real Madrid huko wanapita mtaa kwa mtaa. Umeelewa vizuri? Huwezi kuona Real wanapita mtaa kwa mtaa. Mimi nawaambia jambo moja tu viongozi watani wangu. Umeelewa ninachowaambia? Wawe wa kweli. Sisi humu ndani humu kwenye media humu tumeongea sana. Mimi nilikuwa watu wananiona kama mpumbavu nikiongea. Nilikuwa nasema tatizo la Simba ni katiba. Nilikuwa naliongea hilo neno ujue. Nilisema tatizo la Simba pale ni katiba ya kipumbavu waliokuwepo nayo. Hiyo serikali wameshawaambia mara kibao waende wakafanyaje? Wakabadilishe vipengele. Mwekezaji hatakiwi kuwa mmoja. Umeelewa? Kuna vitu vingi walipita tofauti. Sawa. Unapokuwa na mwekezaji mmoja anaweza kamtekeni huyo hata mkapindua nchi. Kwa sababu mapenzi ya mpira yana balaa. Mapenzi ya mpira Kigoma mtu mmoja basi nyinyi wote mnateteleka. Angalia timu yoyote aliyokuwepo tajiri mmoja, panakuwepo na hatari sana. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nilikuwa naongea sana, watu wengi sana wa Simba nilikuwa nawaambia tatizo pale katiba, serikali imeshamwambia ni hili hili muongo. Umeelewa? Wenyewe wameitwa, wamekaa na Mo, kuna watu waliitwa wakaenda kukaa na Mo, viongozi wa matawi, baadhi ya viongozi wakapigana simu wakaenda. Umeelewa? Kuna klipu mimi niliwahi kumpeni siku ile ujue. Umeelewa vizuri? Wakaenda Wakakaa baadaye wakaenda kukaa wote, walivyokaa wote wakaongea, wakaenda kukaa na uongozi wa juu. Tatizo nini? Katiba. Je, wajatoa taarifa kwa umma? Wakasema wana mkutano mwezi wangapi? Sijui wa pili, sijui wangapi, sijui. Umeelewa? Tarehe 20 ngapi sijui. Mkutano ambayo ubadilishaji wa katiba, marekebisho ya katiba. Hawajatoa taarifa kwa hiyo. Umeona? Wakatoa tena taarifa kwa umma. Wakasema waliochaguliwa nani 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 nani, wakataja mule. Wanaingia kwenye kamati kubadilisha nini? Katiba. Sasa haya. Sasa wao wana Simba na mimi nani dunduka? Nani asiokuwepo na akili timamu? Mimi ninavyoambia kwamba sisi unajua za ndani, yani unajua kuna mashabiki wanafuata upepo. Wanafuata upepo bila kujua. Fuatilia timu yako ujue kosa lake nini, tatizo lake nini, ili baadaye upate pa kulaumu. Hii Simba wamekamatwa kipindi kile, wamepitisha chupli chupli nyingi sana. Unajua kuna viongozi wengine humu siwataji, wakubwa tu. Umeelewa eh? Waliopitisha ile katiba.